Sasa tayari mgeni wetu ameshafika hapa jukwaani na bila kupoteza wakati tunakukaribisha. Jitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu, wanaokutazama, walioko hapa, lakini pia utuambie sasa huu mwezi kuna jambo gani kubwa ambalo tunatakiwa kulifahamu. Karibu.
Asante dada Joyce na pia kaka Aaron. Nashukuru sana kwa nafasi ambayo mmenipatia jioni ya leo. Labda nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina ninaitwa Dr. Faraja Kiwanga, ni daktari bingwa wa saratani, ninatokea kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa ninashukuru sana tulipokea mwaliko huu kuweza kuja kuzungumza kuhusiana na saratani ya matiti. Kwanza pia niwapongeze kwa kuweka hii event, lakini pia kwa kuweza pia kuweka mkazo. Tunaamini kwamba mko pamoja na mko pamoja na sisi katika kuhamasisha kuhusiana na saratani na athari zake. Mwezi huu wa Oktoba ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuleta uelewa kwa ajili ya saratani hii ya matiti. Kwa hiyo mwezi huu wa Oktoba tunahamasisha zaidi kuifahamu saratani ya matiti ni nini, lakini saratani ya matiti ina dalili zipi? Saratani ya matiti inatibiwa vipi? Lakini pia saratani ya matiti inaweza kuchunguzwa vipi? Kwa hiyo mkazo mkubwa ni kuleta uelewa, lakini mwisho wa siku ifike mahali kwamba mtu mwenyewe aweze kuchukua hatua ya kuweza kujichunguza mwenyewe, lakini pia kuweza kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti. Yes.
Safi kabisa. Sasa kwenye programu yetu ya Tupendane, hii ina maana gani Aaron? Kabla labda una swali?
Yeah, kama ulivyosikia Tupendane hapa ni mahusiano chanya ya afya, upendo, furaha, amani. Kwa wanawake au wasichana wanaopata changamoto hii, kuna vitu gani ambavyo labda unafikiri kwenye mahusiano vingeweza kuwasaidia ili labda wanaume wasikie, na pia labda kwa jinsi gani unafikiri wanaweza wakasaidiwa, kwa sababu labda sisi wanaume tunaweza tukawa hatuelewi sana kitu gani kwamba changamoto wanazozipitia ambazo wanaume wanaweza wakawasaidia kwa kuelewa.
Asante. Nikienda moja kwa moja kwenye theme ambayo ipo ya mahusiano haya chanya, kuleta upendo, furaha na amani katika ndoa. Kwa hiyo ukiwa unampenda mwenzako, hutaacha apite katika maumivu. Kwa hiyo ukimpenda utatamani achukue hatua pia. Kwanza kwa ambaye hana shida, kumtia moyo kwa upendo kujikagua. Lakini kumtia moyo kwa upendo kuweza kufika hospitali, kuwezekana kumpa support, kumsindikiza, aweze pia kufanyiwa uchunguzi. Lakini pia kwa ambaye tayari ameshapata ili tatizo ama yuko kwenye matibabu au ameshagundulika sasa ana saratani ya matiti, upendo una nafasi kubwa sana hata kuleta ile furaha ama ya amani ya mgonjwa, na mgonjwa pia anaweza akapokea matibabu vizuri na akawa anaendelea vizuri kuliko mtu ana shida alafu unakuwa haumuonyeshi upendo. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta pia hata changamoto pia katika kuponyesha ama kumweka sawa yule mgonjwa, hasa katika kupokea ile tiba kama tiba. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tunashukuru sana kwa hii theme na kuiunganisha pia watu waweze kuchukua hatua na kusapotiana kama wanandoa ama kama couples katika kufanya uchunguzi, lakini pia kwa upande wa matibabu hasa ya saratani.
Yeah, asante sana doctor, na nafikiri wanaume tumesikia kwa sababu ndio hicho kitu tulikuwa tunakitaka. Najua sisi kwenye mila zetu na mazoea yetu wa Tanzania, masuala ya matibabu hospitali, majukumu mengi tumezoea sana kuachia kina mama. Au utakuta kama mimi ni mke wangu namwambia mwambie mdogo wako akupeleke, mwambie shangazi yako sijui nani mtoto. Kumbe hatujui kwamba ule upendo kutoka kwa mume, mtu wako karibu, ni dawa kubwa sana, inachangia. Kwa hiyo tunashukuru sana dokta. Labda kwa ambao wanataka sasa kwenda kufanya kupima, kufanya hizi screening, wanaweza kwenda wapi au ni kwa umri gani ambao wanatakiwa waende, kwa vitu kama hivyo, labda na dalili pia.
Na hapo hapo dokta, mwezi huu mzima Kama Ocean Road mna activity gani mlizoziandaa?
Asante. Kwa mwezi huu kampeni ya uhamasishaji wa uelewa kuhusiana na saratani ya matiti ilizinduliwa rasmi jana tarehe 6 Oktoba pale kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Mkurugenzi mtendaji aliweza kuzindua kampeni hii ya uhamasishaji na uelewa juu ya saratani ya matiti. Kwa hiyo sambamba na hilo, tunazo activities nyingi sana kwa mwezi huu. Kwa kuanzia kesho Jumamosi tutakuwa pale Goba, kituo cha Pembe. Kutakuwa na uchunguzi wa saratani ya matiti kwa kina mama na madaktari bingwa watakuwepo pale. Lakini pia tuwe karibu na vyombo vya habari. Tutakuwa tunaendelea kutangaza kwa sababu katika kila wiki tutakuwa tunaenda mahali tofauti tofauti. Lakini pia pale pale katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, uchunguzi huu wa saratani ya matiti pamoja na saratani zingine unaendelea kila siku. Na taarifa njema ni kwamba katika uchunguzi wa saratani ya matiti huwa tunatumia mikono, lakini pia kuna vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo kuna kipimo mahususi kabisa ambacho ni x-ray ya matiti, tunaita mammograph. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa uhamasishaji wa saratani ya matiti, taasisi ya saratani imetoa 50% ya punguzo kwa kina mama ambao watafika kuweza kufanyiwa uchunguzi huu wa saratani ya matiti. Kwa hiyo hiyo ni taarifa njema na tunawatia moyo wakina mama, lakini pia wakina baba kuwatia moyo wakina mama kuweza kufika na kutumia fursa hii ambayo itapatikana katika mwezi huu wa Oktoba tu mpaka tarehe 31 Oktoba. Na kwenye vyombo vya habari pia tutakuwa tunaendelea kutoa elimu kuanzia wiki hii inayoanza Jumatatu. Kwa hiyo tukae karibu na vyombo vya habari, kutakuwa na elimu hususan kuhusiana na saratani hii ya matiti.
Sawa. Tunakushukuru sana Dokta. Tunaamini tutaendelea kwenye platform zetu nyingine kuendelea kutoa hii awareness, lakini kwa leo tunakushukuru sana sana sana.